Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Leo ripoti za mtaa na ripota wa kitaa inakuletea kitu cha tofauti sana katika kuhakikisha unapata yale ambayo tunakuandalia na yanakusisimua pia ndani yake. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera ni Peters 255, lakini leo tumekuja maeneo ya Ndumi. Haya, hii ni Tanga, Lavi Lavi City, lakini sasa kuna vitu vingi ambavyo inawezekana unaishi kwenye mkoa huu, upo Tanzania lakini haujui Tanga kuna nini. Bana, taarifa tulizozipata kutoka kwa wakazi wa eneo hili ni kwamba Tanga kuna makaburi mawili ambayo inasemekana ni ya Kiarabu, yapo katika eneo hili la bahari, lakini makaburi hayo maji yanazunguka kwenye makaburi, lakini hayafuniki makaburi hayo kiasi ya kwamba wameweza kuyapa nafasi ya kufanya ibada zao, kufanya vitu mbalimbali, kuomba tu. Lakini mwisho wa siku tukasema kwa nini tusipate historia ya makaburi haya? Ni vipi yamewezaje kuweza kukaa kwa muda mrefu pasi na kuingiwa na maji kwenye eneo hili kiasi yamejitenga na yapo ndani ya maji haya kwenye wangwa huo? Huku ni Ndumi bwana, Tanga. Nami ni Ali Kashmiri. Unaambiwa usione vielea vimeundwa, kistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mtazamaji wa Thinkers TV, kupitia ripoti za mtaa na ripota wa kitaa, nilikuahidi kwamba katika msimu huu tutakuletea matukio ambayo yanasisimua, lakini kuna uwezekano ikawa unayafahamu, lakini chanzo ama asili yake hauyafahamu. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera naitwa Peters 255, na leo tumekuja huku Ndumi, sehemu ambapo kwenye uhalisia unaonekana kwenye haya makaburi mawili, ambapo mwanzo nilikueleza kwenye makaburi haya mawili yanazungukwa na maji, lakini haikuwahi hata siku moja kutokea maji haya yakafunika haya makaburi, na makaburi ya muda mrefu kweli kweli. Na tunaye mzee wetu ambaye ni mwenyeji hapa, tutueleza kinaga ubaga ni kwa nini hasa makaburi ilikuwaje mpaka yakajengwa hapa, labda kwa kipindi cha nyuma, na imekuwa ni sehemu pia ya watu kuomba shida zao na wengine pia kuweza kupata msaada huo. Mzee wangu, kwanza shikamoo.
Marhaba, jambo.
Si jambo, habari yako?
Salama salama.
Unaitwa mzee nani?
Mzee Jangwa Mwinjuma.
Jangwa Mwinjuma. Hapa Ndumi una muda gani mpaka?
Oh, ndipo nilipozaliwa.
Kwa hiyo unaijua vizuri historia ya Ndumi.
Historia vizuri Ndumi kiasi nilikufikia na nilikuikuta. Maana hii ni karne kwa karne. Mimi pia baba yangu pia kaje kuta.
Hii Ndumi.
Hii ndio hii kama kaburi haya.
Haya makaburi.
Baba yangu alionizaa pia kayakuta.
Mzee wangu, wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi ni miaka 81 kama hivi.
Miaka 81, na ingali baba yako pia aliyakuta haya makaburi.
Aliyakuta makaburi haya hapa.
Bana, haya makaburi kama nilivyokuambia yako Ndumi hapa. Ili sehemu wanaita Wangwa hii.
Wangu hii.
Sehemu ambapo kunapitiwa na maji ambayo ni miongoni pia mwa muunganiko wa bahari. Sasa walau mzee wangu, kwa historia ya kipindi cha nyuma, ilhali hata baba ama babu yako labda alishawahi kukuelezea kuhusiana na haya makaburi. Haya makaburi ilikuwaje yakajengwa hapa, au hawa watu wawili wakazikwa hapa, ni asili yao ni wapi hapa?
Kwa kweli hawa watu ni watu wawili, mtu na ndugu yake. Hawa
Waliozikwa hapa
walikuwa hapa na walikuwa wakiishi hapa hapa Ndumi.
Ndumi.
Badala yake mmoja akapata faradhi akafariki, lakini kabla kufariki alisema mimi nikifa mje mnizike hapa.
Kwa hiyo alipointi kabisa hii sehemu.
Penti kabisa, kwa mimi nikifa hapa mji huu, nikifa mimi basi mnizike hapa. Kweli ilitokea hivyo. Mwenyezi Mungu alipompa mauti yule bwana, ikabidi lazima aje afike hapa. Maana aliambiwa hapa bwana ni Wangwani, maji yanakuja hapa. Ilikuwa maji moja kwa moja, yapita moja kwa moja huko.
Nilikuwa nawaza pia hilo kaburi limechimbwa vipi?
Itakuwaje uje siku hapa? Sema nizikeni hapa hapa. Kweli na ni sharifu yule. Ni sharifu ni hawa masharifu hawa.
Wote wawili.
Wote wawili, mtu na ndugu yake. Basi kweli watu hao mmoja akaanza kufariki. Kweli tukachukua ahadi ile. Wazee wetu, hao wazee wetu, sio sisi, hao wazee kipindi hicho wakachukua ile neno kwamba aje azikwe hapa. Kweli alikuja kachimbwa hapa kaburi na akazikwa hapa. Siku ile ile baada ya kuzikwa hapa huyo bwana, maji ilikuwa yaja yote kama hivi. Hayakufika tena hapa.
Yaani kuanzia hapo kaburi alipochimbwa na kuzikiwa,
Kaburi tu basi maji yalikuwa zunguka tu hivi. Lakini hapa hakupanda. Kwa bahati mbaya au nzuri, ndugu yake nalishi akafa. Ikabidi na vile vile aletwe hapa hapa, azikwe hapa hapa, akazikwa hapa hapa.
Sasa kutoka karne hiyo, maana sijui ni miaka mingapi sijui, mpaka dakika hii hapa, kama nakwambia mmekuja siku nzuri nyinyi, mpaka hapa kapengi maji Waswahili hawa.
Hao ni Waswahili kabisa.
Basi kama sisi masharifu. Sasa imekuwa kweli mpaka dakika hiyo, toka enzi hiyo karne hiyo mpaka dakika karne ya sasa hivi maji yanajaa mpaka kapiga juu kabisa kama mnavyoona hivi. Basi hapa tutakaa mpaka tutarudi wenyewe hapa, na hapa haingii hapa, ingi kitu hapa.
Haingii. Sawa. Kiukweli ni kitu kidogo ambacho unaweza ukakitazama na ukajiuliza maswali mengi, ni kwa nini haya makaburi yalivyokaa hapa ni kwa kipindi cha muda mrefu kweli kweli, lakini bado yapo na maji kweli kwenye uhalisia yapo. Sasa mzee wangu, kwa kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi hawa ambao wamefariki hawa, nilikuwa nakanifahamu ni watu ambao wanatoka kwenye, yani asili pia ni Ndumi, na labda kuna vizazi ambao wameviacha hapa Ndumi.
Hawa ilikuwa sasa leo si Ndumi, wamekuja kukaa tu Ndumi hawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama wahamiaji kipindi cha nyuma.
Kipindi cha nyuma hicho.
Imani ya kusema kwamba haya makaburi ni miongoni mwa sehemu ya watu kuyaamini kuja kufanya kama mtu ana shida, ana maombi yake, ana kitu chake, sina mtoto, hajapata fanikiwa kupata mke, anakuja hapa kuomba. Imani hiyo ilitoka wapi watu kuamini kwamba hii sehemu tukifanya ibada zetu, tukifanya maombi yetu tutapata mafanikio?
Kwa sababu kwanza kama mnavyojua masharifu ni wenye kuaminiwa, masharifu ni wenye dua, wamekubaliwa, sio wajukuu mtume hao bwana. Wamekujukua mtume hao, wameaminiwa. Sasa kwa vile ni masharifu, na sisi tulikuwa tuje tuwaombe hapa. Ukiwa una shida zako waje ukaomba hapa. Ya, nimekuja sharifu leo hapa, mimi nimekuja hivi, nina shida hii, nina hivi na hivi, basi nitakapopata mimi hapa nitakuja ondoa kambuzi hapa, nitakuja kambuzi ng'ombe. Kweli ukaenda zako huko ukatafuta mpaka ukapata, ukaja waondoa ile nadhiri yako, ni hela, ni ng'ombe, ni mbuzi. Kwa hiyo hapa sisi hawa ni masharifu. Masharifu ndio wanaoombwa kama unavyoomba Mungu, na masharifu ni vile vile. Masharifu ni wenye kabli waliokubaliwa na Mungu. Sasa na sisi nasi tukuona hawa ndio watu wa kuomba. Kuona mtu mta sharifu, sharifu njoo bwana somea albadiri hapa, njoo ufanye hivi bwana. Sasa na hawa nao kama ndio ngao yetu. Tegemea. Kila shida zetu tunazo hapa mjini, basi tunakuja hapa. Jamaa tumekuja sharifu huko ni watu kama Ndumi tuwajua hivi, kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii, tuitaka utuondolee.
Na wewe binafsi mzee wangu ulishawahi kuja kufanya maombi yoyote hapa?
Mengi.
Na kitu gani ambacho ulishawahi kuja ukaomba wala ukafanikiwa ama ukapata njia ama mwongozo ukasema nashukuru Mungu?
Kwa vile hiyo ni mambo mengine ni siri, huwezi kuyaeleza kwa watu wote, ni siri yako wewe mwenyewe na huyu Mungu na sharifu. Hilo liliomba basi ni siri yako. Pengine mwenyewe nitaka kumuua mtu, nitasema nilimuua fulani, haiwezekani. Hii ni siri yangu. Hii ni siri yangu.
Sawa bana, mzee amesema hiyo ni siri yake, lakini alikuja kupata nafasi ya yeye kuja kufanya maombi hapa kwenye haya makaburi mawili ambayo mimi binafsi nimeketi nimeambiwa ruksa kukaa hapa ila hali una nia njema basi kheri. Na mzee wangu tumeambiwa kwenye kijiji cha Ndumi hivi sasa wamebaki wazee wachache sana ambao wanaifahamu historia kweli kweli ya Ndumi na haya makaburi. Vipi kuhakikisha na vijana ambao wanachipukia wanabaki na historia ya Ndumi na haya makaburi na wanazidi kuyathamini, kwa sababu unaambiwa kitu cha sehemu husika kinathaminiwa na wenyewe husika.
Sawa sawa. Mpaka dakika hii vijana wote wa Ndumi ambao wana akili timamu, sio kama hawa, wanaelewa historia hapa wote. Na sisi sote tuna kitiba kimoja tumekiweka. Kula mfunguo tatu kwanza, kula mfunguo tatu tunakuja tukaswali tukamaliza hapa, tunakuja hapa kufanya visomo, kuomba Mungu kitu gani kitu gani. Na pia kuna uradi wetu na tuna kama hivyo ahadi zetu zile, ile ahadi zetu kama hivi, kuna maulidi pia ni lazima tufike hapa tuombe Mungu, bwana dua, Mwenyezi Mungu tujalie mwaka wetu mshafika maulidi, basi na dunia kama hivi ilivyo kavu sana, tufungulie miangaza tupate riziki, tuyafanye maulidi yetu. Pia tunakuja hapa.
Bana, imekuwa ni historia iliyoje kwenye makaburi haya mawili ambayo mzee wetu ametuambia ni mtu na ndugu yake kwa kipindi kirefu sana cha miaka hiyo ya nyuma, toka ilipokuwa Ndumi ya zamani huko akaja kuwapumzisha ye mwenyewe. Kipindi hiko mzee wangu bado wewe hukuwa umezaliwa wakati wanazikwa au ama tayari?
No, nakwambia babu zetu sisi pia. Sasa baba yangu alinizaa mimi pia kaikuta. Nitakueleza nini uongo?
Hatari kweli kweli.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.